Mwaka huu serikali imetenga zaidi ya bilioni 787 kwa ajili ya wanafunzi kupata mikopo yao. Bilioni 787, ndugu zangu, is a lot of money. Leo ndo maana mnaweza mkaja Jumamosi hii. Najua kuna assignment, kuna group assignment, kuna presentation, sijui kuna quiz, kuna nini. Lakini ukikumbuka kidogo kidogo kuna kaahueni, kuna nafuu, unapata na muda wa kuja hapa. Kwa hiyo tumekuwa sana. Tumekuwa sana ndugu zangu. Nimesikia hapa mlikuwa mnazungumzia mwenyekiti wa Senate Mwemes, mlikuwa mnazungumzia mradi wa HEET. Muhimbili peke yake kwa hapa Dar es Salaam, na katibu wa Samia for Us mkoa wa Dar es Salaam. Mimi juzi nilikuwa mgeni rasmi kwenye kushuhudia utiaji wa saini wa ujenzi wa kampasi mpya pale Mloganzila, bilioni 50. Roti ya kwanza ni bilioni 23, roti ya pili ni bilioni 26 na milioni 700. Mkataba umeshasainiwa, rais katoa fedha, watu wakajengewe. Kwa hiyo vyuo vyetu vinakuwa. Mwaka 63, mwaka 1963, ndugu wasomi, nchi nzima na East Africa tulikuwa na chuo kimoja, na watu wa NACTE mtatukumbusha hapo, cha East Africa cha UDSM hiki. Ni miaka miwili kutoka tulipopata uhuru na mwaka mmoja kabla ya muungano kulianzishwa chuo kile. Lakini leo tunavyozungumza hapa Dar es Salaam peke yake kuna vyuo 58. Dar es Salaam peke yake kuna vyuo. Leo watoto wa Kitanzania mmekusanyika hapa, vyuo 58. Lazima mjue kwa takwimu, kwa kipindi cha miaka mitatu vyuo vingapi vimeongezeka vya Dr. Samia Suluhu Hassan. Zamani ilikuwa una UDSM, una SUA, una Mzumbe. Hata UDOM ilikuja baadaye. Zikaja zikafunguliwa kampasi ndogo ndogo. Lakini leo tunavyozungumza hapa kwa Dar es Salaam peke yake vyuo 58. Acha na Morogoro wenye Jordani, wenye SUA, wenye Mzumbe, wenye St. Joseph. Kwa hiyo ndugu zangu, nchi yetu inapiga hatua kwenye eneo la maarifa. Na hii hatua ni kubwa sana ambayo hampaswi wasomi kuto kuiona. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Mimi ni kijana mwenzenu ambaye nimepata nafasi hii. Ni imani ya Mheshimiwa Rais kwenu vijana. Ndio maana nataka niwaambie leo hapa, baada ya kutolewa kwa mada, mjadiliane kwa hoja, mjadiliane kwa haja na ajenda za wasomi wa nchi yetu. Nyie wasomi mnakwenda kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu, na mimi nitaendelea kuwapa ushirikiano viongozi wote na wasomi wote waliopo hapa ili kuwatia moyo kama sisi tulivyotiwa moyo tukajengewa uwezo, na leo tumesimama hapa na Mheshimiwa Rais katuamini tunamwakilisha. Mwisho niwapongezeni sana viongozi, nyie ni watu imara sana. Mwanzoni nilipata mashaka na nyinyi, lakini leo nataka niwaambieni nyie ni watu imara sana. Na nyie nataka niwaambieni nyie ni watu wa nguvu sana. Jipigeni kifua mara tatu. Mgeukie mwenzio mwambie mimi ni mtu wa nguvu sana, na mimi ndio rafiki yenu. Ndio maana tumekimbia wote, tumemaliza wote. Siku yoyote ukikwama, una kachangamoto kako, hem katisha pale katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ubungo, Mwambie mkuu wa wilaya, mimi ni yule rafiki yako tuliyekutana pale UDSM. Kwa hiyo naahidi kuendelea kuwalea, naahidi kuendelea kuwa monitor na kuwa mentor kama ambavyo na sisi tulipata watu wakatulea, wakatujengea uwezo na leo tumeweza kusimama hapa. Siku